Kila siku na kila siku na kila saa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kila mtu leo Mungu amekupa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekupa, amekupa, amekupa. Yesu anajua tamanio la moyo ya kila mtu. Amen.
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 Amekupa. Wewe sijaona ukipewa baba. Sijaona. Nimeona hivi. Nimeona hivi. Nimeona hivi. Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Tuingie kipindi kingine moja kwa moja tusije tukachelewa. Na wakumbushe tena katika ibada hizi za meza ya Bwana kuanzia siku ya kesho. Jamani. Kuanzia siku ya kesho tarehe 11 ibada ya meza ya Bwana kuanzia kesho siku ya tarehe 11 mpaka siku ya Sunday tarehe 17. Niko hapa madhabahuni. Uliye na magonjwa yako toka huko ambako uliko, toka huko ufike hapa. Wanasema jamani, matatizo yako itakufanya utafute Mungu na utampata karibu sana na pale ambapo uko. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akae popote, na Mungu alina yote, na Mungu akae kwa madhabahu yote ile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko hapa na kungojea aweze kukupatia mwili wake na damu yake, akuponye, akuweke huru, akuondolee ndoto mbaya, hiyo kansa, huo utasa, huko kutatizika, hiyo matatizo yako ya mwili, figo zako zimepeli. Wewe unapeli figo, kwani figo zinapeli? Mungu aliona zipeli. Amen.
Amen.
Mungu si alikuumba ukiwa na uzima na uhai na viungo vyote vikifanya kazi, mbona unatembea na chuma? Mbona uko katika wheelchair? Kwani unatembea na catheter? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfuko fulani hapa wekwa hapa ya makojo. Wewe kwani Mungu aliumba ukiwa na hiyo kitu ya plastic? Hapana. Alikuumba ukiwa na uzima, viungo vyako vyote vikiwa sawa na salama. Yesu anatamani akupatie huo mwili wake na damu yake, arejeshe huo uhai ndani ya viungo vyako mara tena. Siwe hai, upone, uishi. Kusudio la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mpango wa Mungu ukae katika wheelchair. Si mpango wa Mungu uwe na kansa. Amen.
Amen.
Sio mpango wa Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakungoja kwa madhabahu yake hapa Nairobi Altar, Newlife Church, Nairobi Altar, Kitengela. Amen. Iko wapi?
Amen.
Iko Kitengela, mahali panaitwa Korompoi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Iko fika uoche huo uzuri wa madhabahu, uone we Yesu kama atakutendea ama hatakutendea. Na ndivyo sema ya kwamba jamani, si ufike umjaribu huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliponya mtu mmoja pigo kwa madhabahu, mzee mmoja na sita sahau. Amen.
Amen.
Sio huyo tu, kuna mtu hapa alikuwa na shida za pigo kwa left side, left left. Left. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tu nikuseme, sasa nitasema nani? Bwana Yesu asifiwe. Sikia, ikaponywa na Yesu Kristo. Hivyo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii ni afanye kazi zake na anje tumia dawa na anje ienda hospitalini, aje ienda kufanywa endoscopy inaitwa hivyo, hiyo inapima mpaka tumbo yote. Amen.
Amen.
Vidonda vya tumbo kama vimeenea, ile ambayo inaitwa ulcers kwa miaka 22 years vimeenea kwa tumbo, na ameambiwa enda Nairobi hospital ukapimwe. Lakini sikia, siku hiyo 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 huyo mtu si alipona jamani? Si Yesu ni mzuri?
Amen.
Hakuenda kupimwa, hakutumia pesa zake hospitalini, aliponywa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu ambaye amejawa na miujiza na ishara madhabahuni pake. Wewe unafanya nini hapo? Ati huwezi kula mboga, huwezi kula sukuma, huwezi kula omena, huwezi kukula samaki. Wewe unakula nini? Mrenda peke yake. Mchicha. Kwa sababu huwezi kula managu pia, huwezi kula maharagwe. Wewe sasa unateseka, unateseka mpaka lini? Toka na hiyo matatizo yako utapata. Fika kwenye madhabahu haya, uone uzuri wa Yesu. Amen. Na wewe uishi hata kama vile watu wengine wanaishi jamani. Amen.
Amen.
Sio haya mapenzi yako, uwe jinsi ulivyo, sio kusudio la Mungu uwe vile ulivyo. Ulipigwa tu na roho ya magonjwa. Amen.
Amen.
Magonjwa mengine ni ya mauti. Umeze dawa, utibu, uoperate hiyo kansa, utolewe, huo uvimbe, utamea tena. Kwa nini? Ugonjwa wa mauti hauna tiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni milele, madawa, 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 operation, mwishowe unakufa, unazikwa na unasahaulika. Na Yesu yuko hapa anakuitia damu yake na mwili wake akuponye wewe uishi. Toka uliko, toka na hiyo hali yako, fika kwenye madhabahu haya, Kitengela, Korompoi, ukifika pale Primary School, turn on your left side, 100 meters from there utapata kanisa hili, madhabahu haya. Amen. Newlife Church Nairobi hata utanipata, lakini sasa leo sina ile ya blue. Ukikuja unipate na hii ya inaitwa gold. Amen. Ni ya Yesu Kristo. Ndio ziwe. Alinipatia. Bwana asifiwe. Na sijapewa jana sababu sijavaa. Amen. Nilishapewa hii nguo kiroho yapata karibia wiki 3 zimepita. Amen. Ilifikia nilikuwa sijapata uwezo wa kununua. Leo hii niko na Yesu ni mzuri. Nivae, nitumike nayo. Sasa siwezi vaa ile ingine tena. Amen. Wewe wanasema ya kwamba unakuwa kiroho kiwango gani? Kama umebakia kwa vazi moja, jamani, si wewe ubaki hapo. Amen. Ukweli ni kwamba je, kuna nyingine baada ya hii? Iko. Umeiona bado. Lakini iko. Amen. Matendo ya Yesu Kristo si yeye ndiye ananipatia. Amen. Kila kitu yeye ni chake. Asifiwe. Nguvu tofauti. Kutengenezwa na Mungu mwenyewe ni kwa sababu ni vazi lake tofauti na ile ingine. Kiwango tofauti. Amen. Jamani, ndio wanasema ya kwamba mimi nakaanga mpaka nasema yenyewe ni mimi ni mtu sababu natembea na ninakaa na nyinyi, lakini saa zingine sioni kama ni mtu kweli. Amen. Lakini ni mtu, msiniogope. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nakaa na nyinyi, si tunakaa, tunakula, tunakaa, tunapiga story, tunakaa, tunahubiri, tunasoma pamoja. Amen. Tunaimbia Yesu, tunamwabudu Yesu Kristo. Amen. Lakini sikia, masaa mengine najiulizaga peke yangu, wewe Damaris, wewe ni mtu kweli? Sababu inakaanga ni kama niko hapo, lakini ni mtu. Ni mtu. Amen. Si mimi ni mtu, sinaongea. Karibuni sana ibada za meza ya Bwana. Sote tukutane hapa kwenye madhabahu haya. Yesu Kristo atuponye na atufungue sote. Bwana Yesu asifiwe. Atufungue sote, atuponye, tuishi. Amen. Kusudio la Mungu tuishi bila madawa, tuishi bila aibu zote, akaushe fibroids, atupe heshima. Amen. Aliye na utasa, njoo toka huko kuja hapa. Yesu akupatie mtoto hapa, watoto wake wako hapa madhabahuni. Yesu Kristo asifiwe sana. Si madhabahuni yake, si ameweka watoto, si ameweka ufanisi wake, utajiri, mali, nyota nzuri hizi zote ameziweka hapa. Na nikiomba, si Yesu Kristo gari zimeingia hapa ngapi? Amen. Na Yesu zimeingia vizuri kupita kwa gate huko. Kuna gate, iko gate. Mimi najua kwani kama wewe hujui. Wewe nitapesi ndio utakuonyesha bali iko. Mnaweza vipi?
Amen.
Akapeana hapa kwa wana wake, watoto wake. Amen. Kwa hiyo madhabahu. Gari moja na gari nyingine. Na hizo gari hazifanani. Sasa sijui kwa nini amewapatia gari tofauti, lakini ni gari. Amen. Ni gari. Na nikisema gari ni gari, sio gari, ni gari. Nzuri. Amen. Si amewabariki yeye. Na mwingine akaleta akanishukishia, akakuja akampatia hapo mahali amekaa hapo kwa miguu yake hapo. Title deed. Ngapi? Sasa sijui atamiliki mashamba mawili. Jamani, si Yesu ndiye anapeana, sio mimi. Amen. Si anawabariki yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Vile apendavyo yeye. Asifiwe. Wewe si ni area ambako unaenda na unaambiwa Mungu atakubariki. Wewe ukienda kwingine unaambiwa utakufa kesho, hospitali imesema hivyo na ni ukweli utakufa. Umepewa ultimate ya 3 months, hiyo kansa itakuwa imekumeza. Anza kuandika will. Na ukishaambiwa imekula imefika stage 5, uko na 2 months na wewe. Wewe umeambiwa nini? Toka huko na hiyo 2 months zako hapa, utaishi milele. Yesu ameweka uhai kwa ile kiungo chake cha mwili, nyama yake na ile damu yake. Tumia, utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kansa itaamua, sio daktari atasema, ni Mungu atasema kupitia kwa damu yake na mwili wake. Asifiwe. Ndiye mwenye kupeana uhai, ataondoa hiyo kansa mwenyewe, ataweka uhai. Amen. Na utaishi. Sio wa kwanza. Kwani wewe unafikiria ni wa kwanza ukiwa huko? Utoke huko kuja. Ndio ujue sio wa kwanza. Asifiwe. Upone Na upende kuchagua na utumia yule apendaye yeye. Jamani, karibuni mbele za meza ya Bwana kuanzia kesho tarehe 11 hapa kwa madhabahu haya, kuanzia kesho tarehe 11 mpaka siku ya Sunday, kila siku kuanzia saa 5 mpaka pale ibada itaishia. Amen. Nitakuoji, nitakwambia yako yote ambayo unayajua na ile ambayo unayajua. Wewe sikusikii ukiniongelesha, na sikia yako huko ndani, roho yako inasema nini? Bwana asifiwe. Nitakwambia mambo mengi inayokuhusu usiyoyajua na ambayo unayajua na ambayo kuanzia uzaliwa, nitakwambia maisha yako tangia hata Mungu aupange utazaliwa. Mungu alipanga, alipanga, si alipanga. Kabla uzaliwe nitakwambia na kuishi kwako pale umeishi mpaka leo hii na mpaka mbele kufa kwako. Ninajua yote, nitakuona yote, si mimi jamani. Macho Yesu alionipa jamani si yangu. Amen. Ni ya Kristo Yesu na akichiki chochote. Yeye ndiye alikuwako, yupo na yeye ndiye atakayekuwa. Amen. Anajua yote yote. Huwezi kumficha Yesu Kristo. Amen. Yesu ukikuja hapa akinena na mimi, akinipatia kitabu chako, nitakusomea kuanzia mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo yote. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio watu wengine wanaogopa. Sasa sieni ambapo naambiwa ukweli ndio upone, alafu usonge. Amen. Ukiogopa nikwambia uko na talaka, umeoa huyu rudi kwa huyu, na sasa hiyo ndio kidonda kinakukula. Si Yesu Kristo ataponya ndoa yako tu. Amen. Akuondolea hiyo magonjwa yako tu, akufungue na wachawi wanaokutafuta, na akuondolee ndoto za mauti na watu ambao walikufa wanakulisha vyakula. Wewe unakuwa mtumwa mpaka siku gani bwana? Choka na hiyo hali yako, choka. Amen. Angalau wewe uzuri wa Yesu. Amen. Sio mimi, yeye ndiye unena. Macho haya sio yangu, yeye ndiye uona maisha yako, alafu anakuambia mwenyewe na anakuambia na anakuambia tiba yake ni hii, alafu utapona, anza kutembea. Amen. Maisha yako yatachukua mkondo mwingine mpya. Bwana asifiwe. Sio mimi, si ni Yesu aliye ndani yangu, anaona na anatibu mwenyewe. Bwana asifiwe. Yeye ndiye. Ukija hapa nitakuhoji tu. Mimi kwanza napenda wageni. Amen. Ndio niingie huko kwa wageni nione kuona huko kukoje. Bwana asifiwe. Napenda. Toka uliko katika YouTube, fika kwenye madhabahu haya jamani, nikuongeleshe. Tuongee mimi na wewe. Amen. Mimi na wewe tuongee kwa masaa, nikuoje, nikuambie mambo mengi kukuhusu, nikufungulie kitabu chako, nikusomee yote. Nitachukua ndoto zenu, nitawaambia kuhusu nyota zenu ziko wapi. Yesu Kristo si ndiye, sio mimi. Amen. Nitakufundisha mambo mengi sana. Bwana asifiwe. Toka uliko wewe kuja tu. Mimi na wewe tuongee moja kwa moja, nitakuongelesha, nitakuwa na nafasi na wakati. Hii muda yote wiki mzima, siku 7 hizi, nitakuwa na kipindi cha kuhoji, kuhubiri mahojiano, na nikipata wageni nitafurahi, sababu nitahoji watu kila siku, kila saa, nitafurahi sana. Amen. Watu wafunguliwe na wapone. Bwana asifiwe. Ile magonjwa yako toka ilikofika, Yesu Kristo akuponye na akuweke huru. Bwana asifiwe. Jamani, karibuni katika ibada za meza ya Bwana kuanzia siku ya kesho. Niko siku 7 kuanzia kesho tarehe Monday tarehe 11 mpaka Sunday, kwa jina la Yesu Kristo, na sote tubarikiwe na Yesu Kristo. Amen. Fungua nami katika kitabu Ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, neema neema rohoni, nina neema rohoni mwangu, furaha furaha rohoni, Hapo ndipo ujumbe wa Yesu Kristo alionipa siku ya leo. Chapter 2, the book of First Peter 4, verse 4 to verse 10. Naamini sote tuko hapa. First Peter chapter 2. And from verse 4. Coming to him as a living stone, rejected indeed by men, but chosen by God and precious. You also, as living stones, are being built up a spiritual house, a holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Therefore, it is also contained in the scripture, "Behold, I lay in Zion a chief cornerstone, elect, precious, and he who believes on him will by no means be put to shame." Verse 7. Therefore, to you who believe, he is precious, but to those who are disobedient, the stone which the builders rejected has become the chief cornerstone, and a stone of stumbling and a rock of offense. They stumbled, being disobedient to the word, to which they also were appointed. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, and you may proclaim the praises of him who called you out to darkness into his marvelous light, who are once were not a people, but are now the people of God, and had not obtained mercy, but now have obtained mercy. Amen.
Amen.
The message of God today. Praise God.
Amen.
Wanasema watu wa Mungu jamani, heri ambaye Yesu Kristo amemwita, ukweli Mungu atamtumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Jiwe ambalo limekataliwa, Yesu anaifanya linakuwa jiwe la pembeni. Amen.
Amen.
Ambayo imekataliwa, Yesu Kristo anakufanya wewe nini? Bali yuko kwa madhabahu yake, anakuchagua kutumia kwa ajili ya kazi yake tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema hivi kwanza mstari wa kwanza kitabu cha Peter, First Peter chapter 2. Yesu anatafuta, sikia, Mungu anatafuta watakao mwabudu katika roho na kweli hapa chini ya jua. Amen.
Amen.
Bila kujichanganya kwa namna yoyote ile. Anatafuta hao, na sikudanganya, hawako, ni wachache. Amen.
Amen.
Na Yesu akaniambia hivi, sikia, ambao wamekataliwa, jiwe ambalo limekataliwa na wajenzi, Yesu anaokota hiyo jiwe, anaweka dhahabu yake ndani. Kumbe hiyo ndio dhahabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ambacho hakifai machoni pa watu kweli, hiyo jiwe imekataliwa kabisa na wajenzi. Wanasema huwezi ukatumika katika madhabahu ya Mungu, wanatumika, haiwezekani ukanena na Mungu, lakini kumbe wewe ndio dhahabu ya Mungu. Mwanadamu ajui, wajenzi hawajui ya kwamba hilo jiwe ndio the best stone. Lakini Yesu Kristo anakaniambia hivi, mwanangu, hayo ambao wamekataliwa ndio wangu na watumia mimi, na hapo ndipo Roho wangu anaingia madhabahuni pangu na nawatumia kama vyombo vyako.
Amen.
Akaniambia hivi, sikia, jiwe waliolikataa Jiwe ndio Yesu analifanya kuwa jiwe la pembeni. Cornerstone. Cornerstone ndio ile mawe ambayo inashikilia msingi na kila kitu. Amen. Bila hiyo hakuna ujenzi na hakuna nyumba. Amen. Lakini wajenzi wamekataa kutumia ile jiwe, hawajui ya kwamba Mungu anaweza akanena na wewe. Mtu wa Mungu, umekataliwa, hata ambao wanajipiga vifua ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, hawakuoni wala hakujui, hawakujui na wezi na ni wasikuone. Yesu akutumie kujenga nyumba yako, alafu wakati ambao wanapigwa kule nje watakuja kujificha kwa ile nyumba. Asifiwe.
Amen.
Ambao wamekataliwa. Amen.
Amen.
Hao ndio Mungu, ndio lile jiwe ambalo la pembeni, na bila hilo jiwe la pembeni hakuna ujenzi, hakuna nyumba, hakuna neno la Mungu, hakuna injili ya kweli. Pasipokuwa na hilo jiwe la pembeni, hiyo dhahabu ya Mungu madhabahuni ambayo mwenyewe anasema jamani, kama aliko nyumba aliko, hakuna injili ya kweli. Pole, lakini ni ukweli, si watu wanadanganya, lakini si Yesu, si anajua, si ndipo akashusha madhabahu yake, na ndipo akaniita tu, na mwingine na mwingine ambao mwenyewe anaita atumie kwa ajili ya kazi na injili yake iweze kuenda na ipenye kama upepo hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia kwamba the chosen stone and his chosen people. Wewe wanauliza swali, Mungu kweli amekuchagua kutumia madhabahuni pake? Na ikiwa amekuchagua kutumia madhabahuni pake, jamani, ujiwe ya pembeni. Amen.
Amen.
Ujiwe ya pembeni, jamani, unaweza ukatoa sacrifice kiwango gani? Na sio sacrifice ya mapato, ni sacrifice ya kuacha yote ulimwengu, unajitenga na yote, una sacrifice wewe mwenyewe kiwango gani? Hebu tusome huu mstari. Amen.
Amen.
Coming to him as a living stone, rejected indeed by men. Wamekukataa, umekataliwa, unaonekana hufai, ujiwe ya pembeni, ujiwe udhahabu ya Mungu. Amen.
Amen.
Wajenzi wamekataa kutumikia, wanaona haifai, wameiwacha huko chini, wametupilia mbali. Lakini sikia, huyo sio dhahabu ya Mungu. Amen. Ambaye amekataliwa, haonekani anafaa. Unafanya kazi ya Mungu kweli, unatoa dhabihu kweli kwa kusacrifice maisha yako, familia yako, kazi yako, kutumika kwa madhabahu ya Mungu. Sikia, ujiwe ya pembeni.
Amen.
Unatuliwe.
Amen.
Yesu anakutumia tu. Jamani, heri ambao wamejipandisha na madhabahu mazuri wanatumika kwa yale madhabahu jamani, kwa sababu Mungu anawahesabu kwa jiwe la kujenga ile nyumba yake. Amen. Na wacha tujenge Mungu nyumba tu. Na asifiwe.
Amen.
Tulijenge ile nyumba na hekalu la Mungu, sio tu kwa mapambo, sio tu building, hekalu ndani ya roho yako. Amen.
Amen.
Wakati unajitenga na familia yako, unajitenga na biashara yako, unatumika kwa Mungu kwa madhabahu ya Yesu Kristo ndani ya Yesu yako, ujiwe, ujiwe. Amen.
Amen.
Ujiwe ya pembeni. Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo, ulikataliwa, umeonekana hufai. Wengine wanasema ya kwamba unaenda huko kufanya nini, lakini si wewe umeshaenda huko na umepona. Na ambaye anakuambia ulienda huko kufanya nini, si ni mgonjwa. Wengine si wamelazwa katika hospitali, matumbo zimekuwa makubwa kwa sababu maini imekataa kazi, roho zao zimejaa matatizo, wanaota na wafu, wanakula vyakula ulcers kila siku, lakini anakuuliza, je, huko unaenda kufanya nini? Usije ukawa unashinda kufanya debate na watu. Amen.
Amen.
Unajua ambacho umekipata pale ni uhai. Jamani, wewe umezitawa, haupoteshi watoto wako, mume wako akuwi mgonjwa, mke wako.
Jamani, asije mtu akakwambia ya kwamba toka huko kuna mashetani. Jamani, wacha nikae na mashetani, jamani nikae hapo. Amen. Kama mashetani na majini na hao watu, mbona sijakufa? Mbona niko na uhai na uzima? Bwana nibarikiwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema hivi. Siku moja mchawi wangu aliniambia kitu. Aliniambia hivi, hiyo kanisa umejiunganisha nayo ni ya majini. Jamani, na nilikuwa wakati huo ameniroga na nimekataa kukufa. Nimekataa kukufa. Ukiwa na madhabahu mazuri wanasema hivi, hautakufa, Yesu atakuja kuokoa. Amen.
Amen.
Atakuja, atakuokoa.
Amen.
Aliponiakuwa amenibadilishia roho nife mimi, mwanawe aishi. Wanasema wewe madhabahu yako iko wapi? Iko wapi madhabahu yako iko wapi? Amen.
Amen.
Nilipokosa kukufa, mtoto wake akakufa, sababu sikuwa nakumbuka Yesu nilimwona alikuja hapo. Siku ni kweli nilikuwa nasikia nikikufa, huwa nasema mtu anasikia akikufa ni vile huwa hawezi kufufuka tena aanze kusema nilisikia hivi. Amen.
Amen.
Nilisikia nikikufa, lakini sikukufa, niko hai. Amen.
Amen.
Sababu ya nini? Yesu alikuja akaniokoa. Na ule mchawi aliyekuwa ananibadilishia roho nife mimi mwanawe aishi. Mwanawe akakufa hiyo masaa exactly nilikuwa nasikia roho yangu inatolewa. Wewe nani madhabahu yako iko wapi? Itakulinda kiwango gani?
Amen.
Ama utarogwa na utakufa kweli. Ukiamka asubuhi umekufia kwa kitanda na umekula ugali na samaki na ukashiba na ukalala na asubuhi wewe uso umeshaenda. Nani anakubadilishia roho na madhabahu yake iko wapi? Yako wewe iko wapi yenye nguvu? Itakuja hapo, itakuja hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tulipokaa, hatukukaa kwa muda mrefu. Yule mchawi akakuja kwangu. Akanipata nilikuwa nimejikuta. Akaniambia hivi, jamani, unajua hii kanisa iko na majini. Hizi vitu umeleta hapa ni majini. Nikamwambia hivi, si nilikuwa nimejua kilichotendeka. Jamani, Yesu alikuwa ananena na mimi hata wakati huo. Mimi sijakuwa vile nilivyo leo wala jana. Yesu alianza kunitengeneza 2022. The year 2023 ilikuwa kitu kingine. Na the year 2024 Yesu akaniletea madhabahu haya. Amen.
Amen.
Nikamwambia hivi, kama kuna majini hapo kwa hiyo kanisa, ukweli nilikuwa nakufa na sikukufa, hiyo majini imenisaidia mimi nikakufa nikaishi. Leo chini nakaa na wewe hapa ninanena na wewe. Wacha nibakie pale pale kwa ile kanisa ili niweze kuishi. Mchawi wako ukimshinda atakuja na ataanza kukutafuta tena, na hatachoka kukutafuta, atataka ule uhusiano wa karibu. Pika mchawi vizuri kwa madhabahu, umdiscipline. Amen.
Amen.
Jamani, siku gani, siku gani, siku gani huyu mtu hakusikia vizuri na hakupenda hiyo kitu kinaitwa living water. Amen.
Amen.
Na kwa sababu nilikuwa pia nimekuwa mjanja, wanasema jamani, uwe mjanja kiroho. Asifiwe.
Amen.
Akija namwekea kwa chai, kwa chakula naweka vizuri, anasema fungua kinywa chako, ropoka yote. Amen.
Amen.
Wewe ukitumia living water unasema nini? Akikuja kwako mtu, jamani, si umwekee alafu useme anza story. Ataanza. Amen.
Amen.
Ataanza. Akawa analipuka na ananena tu, na mimi nasema si nilisema, sinajua chenye nilichofanya. Amen.
Amen.
Ataanza yeye, atamaliza yeye, atajishtaki yeye hapo. Amen.
Amen.
Mwisho akaniambia twende nikuonyeshe mahali ukatengenezewe boma. Nikamuuliza mimi mahali kwa mchawi, mimi sijawahi enda na sitaanza kwenda leo. Amen.
Amen.
Alijua ambacho alikuwa anapata kutoka kwangu. Siku moja tu nikitumia damu ya Yesu Kristo, jamani, niliambia Yesu, weka kichwa cha wachawi wangu katika damu yako niwaone. Niliona hizo vichwa hapo. Ukweli. Amen.
Amen.
Siku hiyo nikamaliza, na nilipofika nyumbani Kitu cha kwanza wanasema uwe mjanja kiroho, na ukijua kweli madhabahu yako na nguvu ambazo ziko hapo kwa madhabahu. Jamani, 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 hebu saa hiyo unatumia ile kikombe, hebu itisha Yesu Kristo, Yesu nipe gari nione, ataiweka hapo kwa hiyo damu. Amen. Kwa hiyo kikombe mwambie Yesu Kristo, jamani, hebu nipatie shida jamani, shinda hizi kesi, utaona ushindi.
Amen.
Wewe ukienda kutumia damu ya Yesu Kristo unamwambia nini? Ukienda pale madhabahu ya Yesu Kristo, wakati ambapo unanena, unamuitisha Mungu nini? Unamuitisha Mungu nini? Si vitu ni vingi vya kwa maombezi, vingi sana. Amen.
Amen.
Kwani hamtaki maisha mazuri? Si mnataka? Sawa. Si umwambie Yesu hivi wakati unatumia ile kikombe cha damu yake. Ee Yesu, nipatie hii na hii na hii, na atakupatia.
Amen.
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 Nikamwambia Yesu nione hawa na nikawaona. Jamani, hiyo ilikuwa yangu sababu Yesu alikuwa ametengeneza kiwango hicho na ilikuwa ananiandaa kwa ajili ya huduma yake hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipotoka kule na nikaenda kwa nyumba yangu, kesho yake asubuhi nilikutana na message moja ya ule ambaye alikuwa ni rafiki yangu, mchawi wangu nambari moja. Alijua sina madhabahu, anaendaka kanisani. Alikuwa na madhabahu yake ya uchawi na uganga, ipo alikuwa ananitumia vile apendavyo je, lakini bado anajifanya yeye ni rafiki wa karibu sana. Nani rafiki yako? Nani rafiki yako? Anakula nini? Hawezi akakuachilia kutoka uende mbali. Yule mtu angenipigia simu wakati huo nikose kureceive simu, anafunga biashara anakuja kunitafuta. Namuona ndio huyo, namuuliza ni nini? Ananiambia sikia, nilikuwa nafikiria uko mgonjwa, nikafunga biashara nikuje kutafuta. Nikamwambia mama, ukafunga biashara yako ukuje kuniona mimi. Sasa kama uchukui simu, si mimi nimekuwa na wasiwasi. Nikikufa nikose kukua hata fanikiwa yeye. Amen. Nihakikishe niko hai na nimeenda biashara, na ikifisikia akafika kiwango anakuja mpaka kwa biashara yangu, anakuja ananiambia, kwa nini hizi vitu haziendi? Mchawi anakukula vizuri vizuri sana, kwa sababu alishaenda kwa madhabahu yake ya uganga na uchawi, na akaambiwa hivi, kama unataka kufanikiwa kwa haraka usiwachilie huyo mtu, kaa karibu na huyo mtu, ako na nyota nzuri. Amen. Kaa karibu naye. Sasa mimi sijui, mimi naamka naenda kanisani siku ya Sunday, tunaomba Yesu asifiwe, tunaenda nyumbani. Amen. Lakini yeye anaenda kwa madhabahu ya uchawi na anatoka huko na ananinyonya, na nyota yangu ndio inatumika na yeye, na sijui. Huyu mtu nilikaa naye kwa muda wa miaka 3 haiko imeisha. Alikuwa ameongeza miaka 2. Shamba ameongeza imefika eka 10 na amenunua mifugo wanazaana kama nini, kuku wanazaana kama nini. Jamani, shamba yake inazaa mazao ya magunia, na mimi nimenunua. Si unakumbuka ni rafiki. Kwa hivyo ashanitafutia shamba huko. Ndio animonite vizuri. Akuwa ananinyonya vizuri hii nyota yangu. Ametafutia hapo na ametafutia huko kwao, na hataki ninunue shamba mbali na yeye. Hapa. Pale anaona shamba yako inaendeleaje? Kuku zako zimezaana ama bado? Umemaliza kujenga ama bado? Anakucontrol hapo. Nani ambaye anakucontrol wewe? Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye unaita rafiki? Ananyonya nini na anafaidika nini? Na haujui. Sikujua. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni kwamba sikujua. Lakini sikia. Mifugo wake waliongezeka kiwango nilikuwa najiuliza jamani, mifugo wanazaana tu, kuku zinazaana tu, shamba inaongezeka, mavuno ni tele kwa shamba, magunia ya chakula. Wakati nilienda nikanunua shamba hapo, kumbuka sijui, si ni rafiki, si ananitaka karibu ndiye anisaidie.
Ananisaidia kweli. Amen.
Amen.
Unani ambaye ni rafiki yako nani? Nani wewe? Bwana asifiwe.
Amen.
Nikanunua hapo tu karibu na yeye. Uh-oh. Watu wa Mungu sikia. Nilianza tu kujenga, kupima ile nyumba yangu tu, kwa kupima tu. Kupima tu nyumba. Akakasirika. Nini mbaya? Hiyo nyumba umepima kubwa kwa pesa ya kujenga utatoa. Kwani imetoka wapi? Hakutaki kweli. Yaani kupima nyumba, kumbe yeye kupima ameona ni kubwa kushinda ile yake. Na inakaa iko na design nzuri kushinda ile yake. Sikia nikwambie, nyota ikiwa iko iko. Nilikuwa nataka vitu smart tangu kitambo mimi. Tangu niwe mtoto nilitaka vitu nzuri. Amen.
Amen.
Nilienda nikapima nyumba smart sababu ilikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoona na nikupima tu hata msingi hajachimbwa. Nikuulize, hii nyumba utajenga na pesa zimetoka wapi? Sikudanganyi, nilijenga hiyo nyumba miaka 3. Si niliulizwa utajenga na pesa umetoa wapi? Sikujua niliulizwa swali gani. Kumbe niliulizwa swali kweli. Amen.
Amen.
Nilijenga hiyo nyumba naishi. Na inua ikifika hapa pesa zinapisha na zinapotea, na ninauza mpaka plot yangu, na nikauza plot nikakuja kuweka pesa hapa nikamilishe nyumba. Nikapata fundi wabaya, pesa zote zikaenda na mafundi, wakafanya kazi mbaya yenye hata nyumba mtu hawezi ingia. Nikatoa hasara baada ya hasara. Kununua mbao, fundi wakaepa na mbao zote. Niliulizwa swali, utajenga na nini? Na sikujua nimeulizwa hivyo. Madhabahu yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yako iko wapi? Ya nani rafiki yako? Anakula nini kwako? Asifiwe Yesu.
Amen.
Nilijenga hiyo nyumba miaka 2 na roho yangu ikatoka huko. Ikakataa kuisha. Nimenunua plot yangu, nimeweka pesa pale na zimewekwa zote ni hasara, hasara, hasara tu. Roho ikatoka. Kwani roho yangu ilitoka huko na nimenunua shamba na niko na mfanyikazi na namlipa na nimeinvest kwa hiyo nyumba. Kwani sio mtu anataka. Amen.
Amen.
Sikia, nilipojua madhabahu mazuri, nikaenda nikapandisha nayo, nikamtolea Mungu namba 10 for completeness. Amen. Nikaambia Mungu kwa hiyo namba 10, hakuna kitu kingine mimi niliandika. Niliandika hitaji ya kukamilisha nyumba yangu, kukamilisha hiyo nyumba tu. Amen.
Amen.
Siku hiyo tu nilimwona Yesu juu anatengeneza hiyo nyumba. Rufu yake vizuri. Nikapata pesa, nikatoa hiyo rufu yote chini na nikaweka ingine na nikakamilisha. Wacha mtu akasirike. Wacha mtu aniongeleshe. Nikasema ni sawa. Nikaambia Mungu, Yesu, hii shamba ambayo haijawahi toa mavuno. Yesu, tangia nikuje huku nimelima shamba miaka 2, sijawahi toa more than 20 kgs of maize. Na shamba iko hapa, hii ingine iko hapa ni yake, hii ni ya kwako. Hii mchanga sijioshi. Hii mvua inanyesha hapa, kwani inyesha hapa kwako? Si ni moja? Lakini kwangu less than 20 kgs of maize. 1 acre shamba ya kulima. Yeye iko hapa, anatoa magunia yake inabeba, iko na mazao. Yangu zero. Nikatolea Mungu dhabihu. Nikamwambia Yesu wangu, hebu nipatie mazao kwa mchanga upate uhai. Kusema kweli sikuona. Kwa nini? Kuna masaa mengine unaitisha Mungu kitu, sikia, na kumbe yeye anaona unamwitisha vitu vidogo madhabahuni pake, kumbe amekuandalia kitu kikubwa tu, kitu kikubwa jamani.
Amen.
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 Haikutoa.
Alikuwa anangojea nimwitishe huduma, lakini mimi sikujua huduma ni nini. Kumbuka nilisema kwetu hakuna mhubiri, hakuna mtu ambaye anatumika kwa madhabahu, hakuna pasta na hakuna mtu anajua kushika microphone na kuhubiri Yesu Kristo. Ni mimi tu. Amen. Sikujua. Nakumbuka baada hiyo haikutoa kweli. Nikaenda tena kwa madhabahu yangu. Na huo wakati nikasikia ule wangu akasema hivi, ukiwa hapa shika chochote kile unatamani Mungu akifanye kiwe chako maisha. Watu wanakimbilia magari, buses, mchanga, wengine wanabeba michanga. Mimi hakuna kitu nilishika hata moja. Nilitazama juu, nilisimama mahali pale karibu wanauzia living water. Nikaangalia juu, kwenye juu, anga juu. Nikamwambia Yesu Kristo, Yesu, mimi sioni kitu cha kushika hapa, nipatie tu nyota iliyo ndani ya ule mtu. Ulitisha nini? Amen.
Amen.
Nipatie tu hiyo nyota yake hiyo. Sasa sikujua niliitisha nini. Mimi unajua ukiniuliza ningekwambia nataka nini zaidi. Nilikuwa nataka pesa. Nilikuwa nataka hizo pesa, nipewe na Mungu hizo pesa, hiyo nyota ya pesa. Niwe na pesa, niwe na ni tajiri na siringi. Amen. Tajiri mwenye afanyi nini? Aringi, anakaa ana. That is what nilikuwa naitisha. Hiyo ndio nyota. Si alituambia ni nyota. Wewe ukienda kama madhabahu ulize Mungu, unamwambia Mungu upewe nini? Amen. Lakini kumbuka nilipoenda pale nikasema na mimi nikaenda. Na sisumbuki, si watu wanakimbia wanashika gari pale, wanashika zile mabasi, wanashika michanga, wanashika buildings. Wengine wanashika vitu. Hizo mimi sikuona. Kwa nini Yesu Kristo hakunionyesha hivyo jamani, sikuona? Kwani ni kaka mtu? Si mimi sikuwa na magari, si ningeenda kushika gari? Sikuwa na shamba, si ningeshika mchanga. Niseme nimiliki na mimi vile ambavyo nimiliki. Mimi hizo vitu zote sikuona. Niliangalia juu nikamwambia, Yesu, tumeambiwa tushike. Na huyu ni mtu ndani yako, ni wewe ambaye umeniponya kupitia kwake, uko ndani yake moja kwa moja. Yesu, hiyo nyota yake Yesu, nipatie mimi. Amen.
Amen.
Ndio mimi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nani alitisha nyota? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sikujua mimi ninapewa nini. Mimi nilijua si alisema uchishike na kitakuwa chako, Mungu atakupa. Mimi sikushika, lakini nilitisha tu mbinguni. Niliambia Mungu, nipatie nyota iliyo ndani yake. Mimi ndani ya roho yangu nilitisha nyota ya kufanikiwa na kutajirika na kukuwa na pesa na magari na mashamba makubwa. Yote nilikuwa naitisha. Hiyo yangu ilijua hiyo, haikujua injili, haikujua huduma. Lakini sikudanganyi, nilipotoka huko nikakuja, nilianza kupata nguvu za maombi ambazo ni si za kawaida. Ninaomba, naona vitu na ninavunja vitu, naona wagonjwa na naombea wagonjwa wanapona, viwete wanatembea na vilema wanatembea, kansa zinakauka na mpaka kipofu anaona, na ninaomba na naletewa. Kumbuka, kwani niliitisha nini? Lakini sikukumbuka hii inatokana na nini. Kumbe nilienda nikaitisha ile nyota iliyo ndani ya mtu. Hapa inaanza kazi kiroho na kiroho. Amen. Si leo hii inafanya kazi. Amen.
Amen.
Unaitisha Mungu nini madhabahuni pako? Atakupatia hiyo hiyo tu. Hiyo tu atakupatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikisema kwamba jamani, muitishe Mungu kitu kikubwa. Itisha. Amen.
Amen.
Yesu Kristo alipoanza kunifanya hivi, akatengeneza, akanifanya jinsi nilivyo, akanifanya mtu, akanisamehe. Nilipotoka huko na nikaanza kukua jinsi hii, hapo ndipo Yesu aliniita kwa sauti, kwa mlango wangu nikiomba niende kazini saa 5:30 mchana karibia saa 6. Nimepiga magoti yangu ninaomba niende nikafungue biashara. Mlango wangu ukang'aa kwa mwangaza mkali, na sauti ikatoka kwa mwangaza, na sauti hiyo ikaniita kwa upole, Damaris, nimekuchagua mimi Mungu nikutumie kwa kazi yako ulimwenguni. Kuna mwangaza bado, nikiangalia sioni sauti ya sura ya mtu, lakini ule mwangaza kuna sauti na imeniita na imeniongelesha. Alafu sauti ikapotea na mwangaza ukapotea, nikaona mlango tena. Huyo ni nani? Nani huyo? Kumbuka niliambiwa hiyo kanisa ni ya Majibu. Sijaona ule sura ya ule mtu. Ni mwangaza mkali, siwezi kuangalia kwa macho. Na huo mwangaza sauti ikatoka. Kitu kinaitwa mwito wa Mungu. Bwana asifiwe. Mwito wa Mungu sio masomo, mwito wa Yesu Kristo. Moto. Moto. Tangu siku hiyo sijawahi tulia roho yangu, sijawahi tulia mwili. Nilikuwa natatizika tu kila siku. Hii ambayo imeniita inanitatiza, inanipatia nguvu, inanionyesha kitu, ninatenda vitu ambavyo sio za kawaida. Nilianza kuona nikiombea maji inakuwa damu ya Yesu kitambo, wakati huo tangu nimesikia sauti. Amen. Na nikikuombea hiyo kikombe cha maji nakwambia leta maji pale kwa dispenser. Watoto wangu. Mtoto anamuona chupa namwambia hebu nichotee maji hapo. Anachota maji ananipatia. Nawekelea kidole changu hivi. Nikielekea kidole the year 2023. Amen. Naekelea kidole na nasema, "Ee Yesu, iwe ni damu yako haina magonjwa. Akinywa anywe damu yako na hapo." Namwambia kunywa. Anakunywa na tumbo inanyamaza. The year 2023 mwezi wa 7 tarehe 10. Amen. Hapo ndipo niliitwa na Yesu. Na kuanzia hapo hivyo ndio nilikuwa nafanya. Mimi nikiweka maji ile kwa dispenser, nilikuwa nikiweka maji nashikilia ile chupa na nasema, na tangu sasa iwe ni damu yako Yesu. Tukikunywa hapa kama familia, kusiwe kuwa na magonjwa, ndoto mbaya, chochote kisicho chako kiondolewe. Na Yesu sikudanganya, kwangu magonjwa ilianza kuondolewa hiyo wakati. Mimi nashika ile maji naiona ni damu ya Yesu. Nyinyi mnakunywa maji na mnajua ni nini kwa hapo. Mtu anakuja tu anaweka anakunywa anaenda. Endelea kukunywa hiyo damu ya Yesu Kristo. Ufanane na Yesu. Amen. Mimi niko hapa nawaangalia lakini si mimi wanajua. Si mimi wanajua nguvu. Na ninanenea ni chakula nasema na kiwe hai. Na mkate uwe nyama ya mwili wa Yesu. Na ni wakati huo na inakuwa mwili nyama. Na wakila hakuna magonjwa kwa nyumba. 2023 ni ushindi kiwango gani? Yesu anajua. Ambao wamefika kwenye madhabahu haya wanajua. Amen. Nikasema na Yesu ndiye ambaye uchaguape naye, na Yesu ndiye ambaye anaweka thawabu yake kwa mwanadamu. Unaweza. Ndiye ambaye anaokota ile jiwe ambalo limekataliwa na waashi. Sikia na analifanya jiwe la pembeni hapo hapo tu, na bila jiwe la pembeni mjengo huwezi ukaendelea. Bila Mungu kwa madhabahu yake na mtumishi wake ambaye amemuita, hakuna huduma, hakuna huduma ya Mungu bila madhabahu yake mwenyewe na bila mtumishi wake mwenyewe ambaye ameweka dhahabu yake akafanya dhahabu jiwe la pembeni. Jamani, ambapo hapo Mungu akaniambia ya kwamba jamani, amejitolea mawe ambayo ni ya dhahabu, imekataliwa na washi, imekataliwa na wajenzi, lakini Mwenyewe ameokota na mwenyewe ameifanya jiwe lake la pembeni. Amen. La kujenga injili yake na nyumba yake, huduma yake. Wewe unatumika wapi? Ujiwe la pembeni la Mungu, dhahabu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu yake. Jamani, tumika tu. Bwana asifiwe. Hata tayari Yesu anaweza ashanihesabia ni wangapi hapa chini ya jua ambao amewafanya kuwa jiwe la pembeni. Jamani, bila wao gospel yake ya kweli, injili yake ya kweli haiwezi ikapenya, haiwezi. Mawe la pembeni. Unani? Ikiwa Yesu Kristo kwenye madhabahu yake amekuita kutumia kwa ajili ya kazi yake, madhabahuni pake Yesu akaniambia kwamba ile kitu ambacho Mungu anatazama ni dhabihu yake. Dhabihu ni gani? Your spiritual dhabihu yako, your spiritual sacrifice. Umesacrifice vitu vyako ngapi? Umewachilia ya ulimwengu yote. Hiyo ndio Mungu anatazama, sio fedha, sio fedha. Umewacha yote ulimwengu umtumikie chini madhabahuni pake. Jamani, ujiwe, ujiwe, ujiwe katika huduma yako. Bwana asifiwe. Ujiwe. Na Yesu jamani akaniambia hivi, mwanangu, nazidi kuokota mawe iliyokataliwa na waashi, iliyokataliwa na wajenzi, ambayo ni dhahabu yangu. Yesu akaniambia hivi, jamani, wewe uliyekataliwa, ulionekana huwezi ukafanya huduma ya Mungu, ulionekana ya kwamba wewe ni mzinzi, hauwezi ukasimama mbele ya watu na kumwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli. Yesu anaweka dhahabu yake ndani yako, anakufanya kiumbe kipya, anakutumia kwa ajili ya ujenzi wa kanisa madhabahuni pake tu. Amen.
Amen.
Yesu Kristo anaacha na wasafi na wazuri machoni pa ulimwengu. Amen. Anaokota huko chafu, hiyo imekataliwa, hiyo pale imelaaniwa, hiyo pale imesemekana kwamba yule mtu ni mwizi, hawezi akafanya huduma ya Yesu Kristo. Huyo mtu Yesu Kristo anaweka dhahabu yake, alafu anafanya mawe, anazidi kuokota mawe yake katika ulimwengu aweze kujenga. Amen. Amen. Na bila wao, bila hao, bila hiyo mawe, dhahabu ya Mungu, hakuna chochote kinatikisa ulimwengu. Ni hayo mawe ya pembeni, dhahabu za Mungu. Waliokataliwa ambao wanaonekana hawafai machoni pa watu. Bwana asifiwe. Jiwe la pembeni, dhahabu ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao umewacha yote, tamaa za mwili, umejitenga na yote ulimwengu. Jamani, unamtumikia huyu Yesu. Hiyo ndio sacrifice kwa Mungu ambayo anatazama. Atakulipa kwa hiyo, atakulipa tena, atakulipa vizuri, usikie vizuri. Asifiwe. Je, wanasema hivi, je, leo Yesu amenilipa? Jamani, wanasema kiroho, mimi hata vile nilivyo tu, mimi unipeleke wapi? Mimi nitahubiri Yesu. Amen. Unipeleke wapi? Sikudanganyi, nitasimama na hiyo Biblia yangu hata kama sina microphone, nitamhubiri Yesu Kristo. Nitamhubiri Yesu Kristo. Kitu cha kwanza, sina uoga na chochote hapa chini ya jua. Hapo Yesu amenipa vizuri. Amen. Siogopi chochote mimi, chochote, namaanisha chochote. Katikati ya wachawi mimi niko salama, sawa, vizuri sana. Katikati ya majini makali niko salama. Na hata Yesu Kristo akaniambia siku moja, jamani, mtoto wangu, hebu tazama pale ni wapi na pajua mimi. Jamani, sikia. Unani Mungu ameweka nini ndani yako ambayo ni dhahabu yake? Amekufanya jiwe pembeni uliyekataliwa, ambaye ameonekana hufai, amekufanya jiwe la pembeni. Unani wewe?
Sikia, akaniambia hivi, mtoto wangu, nazidi kuokota mawe, amen, yaliyokataliwa, ambao inasemekana ya kwamba jamani, wewe unafanya nini pale, haufai hapo. Nani alisema haufai? Machoni pa wanadamu haufai, lakini machoni pa Mungu upepo yake, udhahabu yake. Amen. Mwanadamu alisema sifai. Siendi huko. Si wewe mwamuzi, kunaye Mungu. Amen. Kunaye Mungu ambaye huchagua, huita watu wake, huchagua mbegu yake, hutengeneza, usamehe. Hata ambaye alikuwa amejawa na uzinzi, anajulikana Kenya nzima ni mzinzi nambari wa kwanza. Sikia, Yesu Kristo anaondoa uzinzi wote ndani yake, alafu anafanya taabu, alafu anamtengeneza mtu. Huyu mtu akipatikana akitumika, si watu watasema hii kanisa iko na uzinzi kweli? Sio kile macho ya wanadamu na akili za mwanadamu zinafikiria. Yesu si amejawa na msamaha jamani, amen. Si atamsamehe ili amtumie, alafu ikuwe ni mfano wake. Yesu alikuja akafa ni kwa ajili ya dhambi, dhambi, wenye dhambi, mwanadamu na dhambi, aondoe dhambi kwa ulimwengu. Yesu Kristo, amen. Hakukuja kwa wale wazuri, amen. Yesu hakukuja na kufa kupitia mapito na kukufa kwa ajili ya watakatifu. Hapana. Na ukisoma hicho kitabu cha Yohana 3 kuanzia mstari wa 10, si Yesu Mungu alipenda ulimwengu sana, na akaona ya kwamba mwanadamu ni kiumbe mfano wake, na si vyema mwanadamu apotee. Na ndipo Mungu akasema hivi, jamani, nampenda mwanadamu, sitakubali apotee katika dhambi, nitamtoa mwanangu wa pekee, the best sacrifice. And God gave his son and his only begotten son. Apitie hapa ulimwenguni, akazaliwa kama mtu, apitie mapito makali, alafu aukomboe ulimwengu. Amen. Mwanadamu asije akapotea kwa dhambi, amlete mwanadamu karibu na Mungu mara tena. Amen. Wewe ambaye hauna dhambi, wewe ni msafi, wewe sio mgonjwa, hauna maroho na kutesa, haunoti na wachawi, haulishwi chakula na watu ambao walikufa kitambo. Wewe ambaye hauna kansa, wewe ambaye haujalemaa, wewe si wewe ni msafi. Si unajua injili twende kanisa, sio ni mzee wa kanisa, si uko sawa, si ukae, wewe uko sawa, hauna dhambi, hauna kasoro. Yesu hakuja kwa ajili ya wasafi, alikuja kwa wenye matatizo, wenye dhambi, wenye mapito makali. Yesu alikuja kwa ajili ya wasafishe na wasamehe dhambi na makosa. Ni wanasema hivi, nilikuwa mwenye dhambi mimi, kama nilikuwa mwenye dhambi tu nyingi, lakini Yesu alivyoniita hakunihesabia, anisamehe yale madogo, awache yale makubwa. Yesu alinisamehe yote, amen. Akanifanya kiumbe kipya tena, na nikaanza na Yesu na natembea na yeye kila siku. Umsafi, umzuri, Yesu hakuja kwa ajili yako. Alikuja kwa wenye kosa, waliokataliwa, ambao ni wazinzi, wizi, ambao ni walevi, au ambao wamekataliwa, au hawafai machoni pa watu. Au Yesu alikuja kwa ajili yao. Jamani, Yesu Kristo hapa kwenye madhabahu haya aliniambia hivi kwenye madhabahu, mwanangu, nimekuita kwa wale wabaya machoni pa watu. Amen. Wale wanaonekana hawafai kwa jamii, machoni pa watu hawafai, Nimekuita kwa ajili yao. Amen. Yesu hakuniambia nimekuita kwa ajili ya wale wazuri. Wamesoma kwenye makanisa makubwa, wame kizungu nyingi, ambao wako na majina makubwa, ambao ni wazuri. Yesu hakuniita kwao. Amen. Aliniambia hivi kwa kinywa chake, mwanangu, nimekuita, nimekuchagua ni kwa ajili ya wale wenye ambao hawafai kwa macho ya watu, macho ya watu. Mzizi, mlevi, bangi, wewe ambayo ni tasa, kansa, umekataliwa kwenu, unaoteshwa ndoto zote chafu na maroho, wewe unatawaliwa na ufalme, unarogwa na wachawi kwenu, ambao unapitia mateso na mapigo. Yesu aliniita kwa ajili yako, kwa ajili yako, sio kwa wale wazuri, kwa sababu Kristo hakuja kufa kwa ambao ni wazuri, alikuja na akafa ni kwa ajili ya wenye dhambi na kosa. Amen. Ili awasamehe, awasafishe kwa damu yake ya thamani. Amen. Dhahabu yake ulimwenguni, jiwe la pembeni. Amen. Mimi wanasema kwamba jamani, niko na mamlaka ya Yesu Kristo. Popote pale atanituma nitaenda, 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 nitaenda. Nitaenda popote pale Yesu atanituma. Asiwezi. Yesu anitume mahali kuna wachawi wakubwa. Mimi natafuta wachawi, sijui kwa nini napenda wachawi. Sijui ni vile nimerogwa na mchawi sana. Amen. Na si moja. Kwetu kuna wachawi, ambapo ninunua shamba kuna wachawi, kwenye nimeolewa kuna wachawi. Na Nairobi pale nilikuwa nafanya kazi pia ninarogwa na wachawi. Wewe unarogwa kila left, right and center unarogwa na ni wachawi wanao. Sababu sina madhabahu. Amen. Wanasema wewe ambaye unaenda kanisani, madhabahu yako haina nguvu, kanisa yako haina nguvu. Wachawi wako watajua tu, wewe ni wa kuamka na kwenda kanisani Sunday na kuimba na kutoa sadaka na kwenda nyumbani kukula githeri. Amen. Anajua, wachawi wako wanajua. Amen. Lakini ukipata madhabahu ya Mungu, ujipatanishe nayo, watajua pia. Amen. Si yule mchawi ameniroga yote na akajua. Wakati alipojua, wakati Yesu aliponifanya hivi, nikanenea ule mchanga wangu. Wakati Yesu alikuwa ashaniita, nikamwambia Yesu, weka uweka huu mchanga na mazao angalau nionje chakula cha shamba. Hiyo wakati shamba yangu ilizaa gunia karibia 8 ya mahindi. Nikuulize swali, kwani gunia 8 ya 90 kgs almost ilikuwa 7.5. 90 kgs gunia za maize na gunia za ndengu na gunia za kunde ziko pale pia. Sikia. Na hiyo shamba ilikuwa haitoi more than 20 kgs of maize. Kwani si kuongeza hata kidogo, si kubadilisha chochote, lakini nilipanda na ikakuwa hai, mchanga ukakuwa hai na ukatoa magunia yote hapo. Mchawi wangu siku hiyo ndio akaanza kutangaza, Damari siku hizi hapo na kanisa iko na majini. Hii si chakula ya kawaida. Nikasema hivi niliponifikia, sababu alikuwa anapomwambia hivyo anaambia nani? Mfanyikazi wangu hapo tu nyumbani ndiye anaambiwa hivyo. Nilipoenda nyumbani akaniambia, nikamwambia hivi, mwambie hivi ya kwamba jamani, sikia, niko nayo na yangu ni makubwa, itameza yake. Amen. Niachunge. Amen. Niachunge, niachunge. Ule kijana wangu wa kazi alienda kumwambia hivyo. Yesu asifiwe. Alienda kumwambia nini? Vivyo hivyo nilivyomwambia tu. Kamwambia Damaris alisema hivi. Alikuwa huku. Alisema hivi. Majini ambayo amechukua ni makubwa kushinda yako, itameza yako. Tangu siku hiyo mimi huko najulikana Damaris wa majini. Amen. Damaris wa majini. Na akasema hivi kwamba si mnaona shamba imezaa, haijawahi zaa. Kwa nini imezaa hivi? Na ni shamba dogo. Ukweli mavuno nilivuna kweli. Asifiwe. Hiyo yake leo hii nikifunga macho yangu hivi naweza nikafika kwake, akilala, akiamuka, akitembea, anaweza akaniona hapo. Jamani, mimi nilikuwa si ni mchawi jamani, si mchawi sasa kijijini. Amen.
Mtu unaona wakati wowote ule nikitaka nikimfikiria kwa kichwa yangu ataniona. Hata kama ako kazini kwake nitasimama hapo. Hata kama ako nyumbani kwake huko akilala, nitakuja hapo kwa kitanda chake na ataniona yeye. Sasa si mimi ni jini jamani, mimi ni nini? Si ni jini. Hakuna mtu anatokezea mtu kama wewe si jini. Amen. Sikia, mwaka huu Yesu akaniambia kwamba, akanipatia nafasi. Akaniambia kwamba mtoto wako fika kule nyumbani. Amen. Nikaenda mwaka huu Januari. Akanipatia siku zake, akaniambia enda kaa kule, tawala ile maeneo. Amen. Inua madhabahu hapa. Na nikaenda nikafagilia. Nilipoenda, jamani, nilipata mfanyikazi wangu ambaye nilikuwa naye, alikuwa mzee wakati huo. Akaniambia hivi, nimeambiwa yuko mahali na majini. Nikamwambia umeona? Akaniambia hivi, mimi husikia hapa nje mtu. Nikamwambia huyo mtu umeshamuona? Sababu mimi huwa nafika kwa nyumba yangu, kwa boma yangu kila wakati. Amen. Mimi mfanyikazi wewe nikupigie simu nikuulize uko wapi, uniambie niko hapa. Nitakwambia hauko hapo, uko mahali fulani na ulitoka masaa fulani na bado hujarudi. Nilimwambia hivyo mara ya kwanza, ya pili akaniuliza wewe uko sawa? Wewe ni wa kawaida. Hapa wewe tu unasikia yako ukitembea huko. Nikamwambia sikia, ukweli ni kwamba mimi nakuja. Yule mzee tukasikilizana vizuri, wewe kaa kazini na usiogope. Sina ubaya. Hata nikikuja. Akaniambia ni sawa. Siku moja akaniambia alifungia mbuzi na akaenda pale vile wanaendaka, si unajua kuacha boma, mfanyikazi anaweza kuacha boma na aende zake na akuje usiku, si anajua huko. Alifungia mbuzi na akaenda. Kurudi alipata mbuzi ziko huko nje. Amen. Si mimi nilifunga macho haya nikitaka kuangalia nyumbani na nikaona hayuko. Amefunga huko na kifuli, amefunga huko na kifuli na mbuzi ziko ndani. Na kuku zinatembea huko nje. Na geti imefungwa. Nikafungulia mbuzi zangu zikaanza kukula, kwani kuna shida? Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida? Zinakufungulia mbuzi nikaachilia ziende zikakule. Aliniambia tangu siku hiyo akabaki amejiuliza maswali, nani alifungulia? Nikamwambia hivi, hapo ujue ni kwangu. Na kusema kweli, vile unaambiwa kuna majini, usichukulie, usione kama inaweza kuwa iko na hii jini inaweza kuwa ni mimi pia. Kuna uwezekano jini ikakuwa mtu mwenyewe. Nikamwambia sikia, mimi nikikuuliza uko wapi, niambie pahali uko tu, sababu nakuona. Nikikuwa hapa kwa hii boma, nikikuja kwa hii boma na niangalie kila mahali, naangalia, huwa naangalia hata kama umefence huku ama hujafence, nitakwambia tu yote. Amen. Ule mtu sikudanganyi. Nilipotoka huko vizuri, nikamwambia kama umeogopa unataka kuacha kazi niambie. Akaniambia asiache, nitakaa. Nilitoka huko nilikaa wiki ya kwanza, ya pili akaenda. Wewe utakaa mahali unawasikia mtu nje anatembea. Na huyo mtu wewe ushaambiwa kuna majini hapa. Na huyo mtu umuoni. Lakini huyo mtu ni mimi. Si ni kwako? Sitafika. Amen. Ukiwa unafanya kazi kwangu, kwa boma yangu, wewe jiandae, nitakuja. Amen. Siwezi kosa kukuja kuangalia hiyo boma na yangu. Bwana asifiwe. Jamani, si ni jini ya kweli? Si waliambiwa iko. Sasa kama iko nini inafungulia mbuzi zinaenda malishoni? Si nilienda nikafungulia. Nilitoa vizuri nikafungulia zikaenda. Jamani. Akauliza, kumefungwa geti vile alifunga. Kila kitu iko vile aliacha, lakini mbuzi ziko nje. Na vile hiyo vile imefunguliwa, si hazikuruka, zilitolewa na mtu. Nitamaliza na nitaenda zangu. Ndio wanasema ya kwamba jamani, ukifanya kazi na mimi, wewe fanya tu vizuri, mimi sina shida. Amen. Sina shida. Lakini ukikuwa mjanja hivi, si mimi nitakuja hapa, lakini sitakuchapa pia. Ukianza kuchapa na mtu muone utasema, lakini unasikia sauti ni kama ni fulani. Lakini pia naweza kuvunja mwili unione.
Naona huyu si fulani, na mbona ananichapa? Nitakucharaza vizuri. Amen. Nitakutandika vizuri sana na nisikie vizuri. Amen. Mimi huwa na shida na wafanyikazi wangu kule nyumbani kwa sababu kitu cha kwanza wameshaambiwa yuko majini na kweli wananisikianga huko. Lakini uzuri nikienda na waniulize, hii nasikianga hapa saa ingine kisaa fulani. Na mimi natembeanga huko usiku. Kwa nini? Sasa hivi niko kwa madhabahu na nifikirie tu. Nitatembea huko. Amen. Nitafika tu hapo. Lakini wao wanasema kuna majini. Na kweli wanasikia mtu nje. Na kweli iko. Ni mimi tu. Niliwaambia usitafute mtu mwingine. Ni mimi. Wewe unaambia mfanyikazi wako wewe kwa Nairobi, unamwambia kwamba ati unakuja usiku. Jamani, si ni jini. Ule mzee alikaa wiki ya kwanza, ya pili, akaenda, akaacha kazi. Nikaletewa mwingine mzee. Huyo nishafanya kazi, ashafanya kazi kwangu kitambo. Akarudi, akapata ripoti kwa kwamba huyo boma ni yeye mwenyewe ndio jini na ni kubwa, si mchezo. Nikamwambia hivi, akaniambia hata akiambiwa kuna majini, si ni boma ashafanya na jai yaona ya kwake. Nikamwambia wewe baba, ni ufanye kazi. Na usipofanya kazi vizuri nitakuja. Tangu siku hiyo aamini tena kenye nilimwambia. Ati uliniambia ati nisipofanya kazi vizuri utakuja. Nikamwambia nitakuja. Amen. Leo hii si pia yameacha. Kwa nini? Si mimi nitakuja hapo nipate hauko na nitakuja usiku nikuamshe. Wacha kuniachia boma peke yake. Boma iko kwa barabara. Nani atakuamsha na akwambie hivyo na umuone? Si ni jini. Amen. Pia yeye akatoroka akaenda. Niko na mwingine. Pia huyo mwingine na atembeanga huko nafika na fanya. Wakati nitamwamsha usiku nimwambie ulikuwa wapi? Ataamka pia yeye aache kazi. Sasa siku hizi sijaenda huko kuamsha sababu wataniachia kazi, nani nitatoa wapi kazi? Amen. Huwezi fanya kazi na mimi jamani. Ni uwe tu mzuri, uwe mwaminifu tu sawa. Amen. Utaishi huko na uishi na uishi na ubarikiwe na Yesu Kristo. Amen. Lakini ikiwa wewe ni mkora, utaniona, nitakuja na utakaa. Huwezi fanya kazi kwangu ama ufanye kazi hata kwa hii kanisa ambapo tulikuwa tukijenga, ambao walifanya kazi katika uaminifu na roho nzuri, leo hii wako kwa kazi ya county government ya Kajiado. Wangapi? Wawili. Amen. Si wao, si walifanya kazi vizuri. Tumesikizana hii pesa, yes, fanyeni kazi vizuri, wakafanya vizuri. Walipotoka tu hapa county government, mwingine akapata kibarua juzi, ameingizwa kwa county government ya Kajiado. Leo hii hawakuwa wawili, walikuwa wengi. Amen. Walikuwa karibia watu wanne, lakini mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi akiwa hivi, leo hii bado anahangaika, hajapata. Kwa nini? Yeye alikuwa ni achukue kazi, yeye hataki kufanya kazi safi na nzuri, ndiye amejenga ile choo pale vibaya, sababu yeye anataka nini? Pesa zake tu, aende zake. Hataki kufanya kazi nzuri, anataka kupata pesa tu zake, mulipe pesa zake yeye aende. Nilimulipa na akaenda, lakini hana kitu, na yeye ndiye alianza wa kwanza hapa. Lakini leo hii ukweli ni kwamba hajawahi. Wengine wamekuja, wewe yeye hata ndiye alileta hao wengine, yeye ndiye alileta hao wengine, na hao wengine kwa sababu wako hiyo roho ya kazi, wakafanya kazi vizuri, wamefanikiwa wao, yeye bado hapo. Na hajui ni kwa nini. Mpaka akauliza mtu juzi, kwani mimi ndio nikifanya hapo, mbona mimi ndio sijapata kazi nimefanya hapo, na wengine wamefanya hapo na wameshapata nyota, wameenda kazi. Amen. Utapata nyota ya Yesu Kristo ukifanya kazi vizuri tu kwenye madhabahu yake hapa. Amen. Ukifanya kazi, nikikupatia kazi na ufanye kazi vizuri, sikudanganyi, utafunguliwa na Yesu, atakupeleka kazi nyingine nzuri. Amen. Lakini ukifanya kwa sababu ya mshahara, pesa, si utafanya tu maliza na nikulipe na wewe uende. Hauwezi songa, hauwezi enda popote, hauwezi pata hiyo nyota ya kazi.
Amen. Na ujue unafanya kazi na nani? Si unajua wanasemanga ule mama. Amen. Ule mama ako na nyota ndani yake na ni Yesu Kristo ndani yake moja kwa moja. Yeye ndiye anaweza kukufungua uende kazini ama afanye usiende na ujui. Lakini mimi sikusema hivyo, sikusema. Si Mungu hapa, si kazi ya Mungu. Sisi pesa ni za Mungu, sio zangu. Nikiwalipa na walipa pesa za Mungu, si ndio? Si ndio anawafungulia kazi, anawapeleka kazi zingine. Amen.
Amen.
Ukifanya kwa roho nzuri, vizuri, safi, Mungu anakutoa hapa akikupeleka kwingine kukubwa, mshahara mzuri na mkubwa. Amen.
Amen.
Jamani, ukifanya kazi na mimi wanasema hivi, nikikupea kazi, hebu fanya vizuri, utaona vizuri tu, hautakaa hapo, utatoka hapo uende mahali pengine na pengine na pengine. Kwa nini? Ulifanya vizuri. Amen. Sasa yule kijana anauliza hivi, kwani mimi ndio sikupewa nyota hapo? Amen.
Amen.
Ni kwa sababu ya tamaa. Sababu yeye anafanyia kazi, nikimpea kazi anafanya kazi vibaya na analipwa kazi vibaya na namlipa haki yake. Nifanyie kazi vizuri, nikikulipa na hiyo roho yangu nimeona hii kazi ni nzuri. Hivyo tu mimi hata sihitaji kusema, nimeona umefanya kazi nzuri, nimekulipa. Hivyo ndio naenda kazi nyingine. Amen. Sababu sio mimi, ni Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo. Wanasema jamani, hii madhabahu imejawa na mafuta ya Mungu. Mafuta ya Mungu imejaa. Nyota zake zimejaa katika uwanja. Imejaa huko. Hao walikuwa wanajenga choo kule na leo hii wako kazini. Walikuwa wanafyeka huko, leo hii wako kazini. Kwani hawakujenga madhabahu? Amen. Bado hatujajenga hii madhabahu. Hapo wanajenga hapa. Walikuwa wanafyeka hii uwanja tu. Na si leo Mungu aliwafungulia hapo akaenda. Na je, mwenye atakuja ajenge hii madhabahu yake na ajenge na roho moja, atainuliwa kiwango hajawahi ona wala kufikiria kwa mawazo yake. Amen.
Amen.
Vizuri, roho moja safi, kazi nzuri, nimulipe hizo pesa za Mungu. Mimi huwa sina pesa, pesa zote ni za Mungu, kila peni huwa ni ya Mungu kwa madhabahu haya. Amen.
Amen.
Nimulipe ule mtu afanye kazi na roho moja, atafanikiwa hivyo hivyo. Amen. Roho nzuri anaendaka na hiyo nyota moja kwa moja, nyota ya kazi na ufanisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale vijana hawajui kwa nini wengine wao ndio walianza na wao wanahangaika. Ni wapi barua aitwe huku ikatike, aitwe hapa, afanye hiyo ishe, ni hivyo, akae angoje ingine. Lakini wale ambao aliwaita hapa, roho safi, roho moja, wako kazini. Amen.
Amen.
Ukikaa na mimi huwa nasema kwamba bora roho yangu huko imeridhika, ile kazi nimekupea umefanya vizuri, ni hivyo. Hiyo nyota moja kwa moja inakuwa yako. Nimekupa roho ya kazi hiyo, si lazima ninene. Amen. Kama nikuwekelee mkono pokea roho ya kazi, hapana. Roho yangu isikie vizuri, iridhike, ni hivyo umeipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo hivyo husema kwamba nikikasirika, roho yangu ikikasirika na ikichoka, ikikasirika, nisinene. Hata sasa siku hizi hata si lazima ninene. Kwa hiyo kuchoka, huo uchovu imeingia mtu. Sasa sijui nitakuwa aje sasa. Ni nikae peke yangu, si ni kweli? Nisikae na watu wanikasirishe. Kama kwa roho ikichoka, huo moja kwa moja huyo mtu amekuwa na affected. Sasa itakuwa si ni shida? Lakini sio shida kwa Mungu. Mungu hiyo pia, hata kama nimechoka roho na nimekasirishwa na mtu roho. Siku nyingine nikasikia uchungu na mtu fulani na sikunena, ikakuja mawazo, sio mtu nivalishe aanze kujikuna, ugonjwa wa ngozi. Amen. Ugonjwa wa ngozi, aanze kujigwara tu, ajikune hii mwili ijao mbele. Kabla niseme, niliona huyo mtu tayari imeanza hiyo roho imemkula. Amen. Kabla sijasema imekuja kwa wazo, fikira tu. Sasa mtu akiwa hivyo atakuwaje? Ye jamani, saa zingine ndio sema jamani, jamani, hizi vitu tulikuwa tunaambiwa ya kwamba jamani, sikia, Kinywa kiko na nguvu, lakini sasa sio kinywa kiko na nguvu hiki chako peke yake. Wazo, roho yangu moja kwa moja hivyo. Nikisema roho yangu, huyu mtu ni mzuri jamani, Mungu awabariki. Wanaona hapo roho tu hapo hapo nabubujikiwa na baraka hivyo.
Amen.
Kabla hata niseme, roho peke yake naonanga inabubujika. Amen.
Amen.
Yesu ni mzuri. Yesu abariki nyote. Amen.
Amen.
Nyote mbarikiwe na Yesu Kristo.
Amen.
Sababu yeye na nguvu zake ni Mungu mwaminifu sana mama. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa leo nimefundisha nini? Maswali class. Nilikuwa nafundisha nini? Sijaingia kwa mafundisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahubiri ya Yesu Kristo, mafundisho ya Yesu Kristo. Jamani, Yesu Kristo tufanye jiwe la pembeni. Amen.
Amen.
Dhahabu yake kwenye madhabahu yake anapotutumia, anapotumika, tuwe dhahabu ya Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Ili atuweze kututumia ajitwalie heshima na utukufu kwenye madhabahu yake tu. Amen.
Amen.
Unatumika wapi wewe? Unatumika ambapo pamekauka, utabaki na ukavu. Ambapo hapana uhai, uko na mauti moja kwa moja. Ambapo pana masikini moja kwa moja. Ambapo hapana magonjwa, utabakia mgonjwa na magonjwa ni yako. Wewe kama sio mgonjwa, mtoto ni mgonjwa, na mtoto akipona mzazi nyumbani anagojeka, na akipona yule mwingine anagojeka, na akipona mume wako anagojeka, na akipona wewe mwenyewe unaenda hospitalini. Utalaza watu mpaka pesa zako ni za madawa, ni za hospitali. Mungu akubadilishe. Amen. Kwa madhabahu yake iliyo hai, uwe na huo uhai.
Amen. Amen.
Uhai huu uambukizwe kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa wazazi wako. Vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote wakombolewa na waishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nifikie hapo. Jamani, nifikie hapo. Kuna kitu ambacho nitamani sana kufundisha leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nifikie hapo kwa ajili ya mafundisho. Bwana Yesu